Poteza hii fight,
Kwanza kabisa ni matokeo ndio mchezo, kuna kushinda kushindwa. Lakini mimi kama mimi binafsi yangu sijaelewa nini kimeangaliwa mpaka kupatikana ushindi huo. Yeah.
unaamini ulistahili kushinda?
Yes.
Ilikuwa ni fight ya namna gani na mpinzani wako unamzungumziaje?
Haija fight ngumu kwangu. Mimi kwa ninavyoona nimeweza kuendesha mchezo. Yes.
Debora, kulingana na matokeo ya majaji umepoteza kwa majaji wawili kama sijakosea. Matokeo haya yana nafasi gani kwako, na ukilinganisha tulikuwa tunaona mpinzani umemwelemea na ilikuwa inatokana na nini pia?
Binafsi mimi sielewi. Sijui, yani ndio maana nimesema sielewi matokeo kimeangaliwa nini mpaka kupatikana matokeo. Kwa hiyo sielewi.
Mpinzani alikuwa unaonekana mpinzani umemudu na alikuwa umemwelemea. Kuna nafasi zilikuwa zinatokea za kumaliza. Ulikuwa unashindwa kumaliza ama ilikuwa inatokana na nini na wewe ulikuwa umechoka pia?
Hapana. KO inakuja yenyewe. KO ulazimishi, kwa sababu kama ukilazimisha sana unaweza ukajikuta wewe labda ndo unapata hiyo KO. Yeah. Kwa hiyo KO hailazimishi.
Neno lako kwa majaji, unaweza kuwaambia nini?
Sina cha kuambia, labda nitajifunza namna ya kujaji. Nitaenda kuchukua shule nijue majaji wanafanyaje fanyaje kupata ushindi. Yeah.
Umeingia na style ya magongo. Ilikuwa na ujumbe gani ile style?
Nimetoka kwenye injury, nilipata injury kidogo ya mguu. Kwa hiyo nimetoka kwenye injury ndo nimekuja kwenye kupambana.
Uko tayari kwa rematch?
Hapana. Tunasonga mbele. Mimi nimeshapiga. Mimi najua nishampiga. Kwa hiyo mimi nasonga mbele. Sitaki rematch.
Neno lako kwa mashabiki zako.
Waendelee kunisupport. Yeah, waendelee kunisupport, mtaendelea kuendesha mchezo mzuri. Wasichoke. Yes, tutashinda. Tutashinda. Yeah.
Shukrani.
Asante.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu mpaka mwisho, raundi zote 8 nimescore vizuri na kiukweli nilitarajia ushindi tangu mwanzo. Mimi ni bondia wa muda mrefu sana na nimefanya mazoezi kiukweli. Namshukuru Mungu.
Mpinzani wako anadai kuwa haelewi matokeo na kwa namna moja ama nyingine bila shaka matokeo hayakubaliani nayo, na vile vile mashabiki wameonekana wamestaajabishwa na matokeo. Unasemaje?
Mashabiki siku zote hawaelewekaji. Unaweza ukapigwa wakashangilia, unaweza ukampiga mpinzani wako vile vile wakashangilia. Kwa hiyo kwa mashabiki waga hawaelewekaji siku zote. Yeah.
Lakini Debora anaamini alistahili kushinda.
So kustahili kushinda. Kwa mimi ninavyoona nimescore raundi zote na ndio maana majaji pia wameona na ndio maana ushindi nimepewa mimi. Na
Amezungumza hapa, amesema hataki rematch na wewe kwa sababu anaamini amekupiga.
hataki mechi anaogopa. Mimi hata promoter atoke leo kesho aeke mzigo narudiana naye hata raundi 10 ubingwa anacheza naye na anisumbui hata kidogo.
Kwa hiyo uko tayari kwa ajili ya rematch?
Niko tayari. Promoter tu aweke mzigo wa kutosha, mimi naruka naye.
Kuna baadhi ya round ulikuwa unaonekana unainama kabisa. Ile ilikuwa inatokana na baadhi ya punches zilizokuwa zinakuingia ama ni nini?
Nilikuwa nainama sinakwepa ngumi na nilikuwa nikiinama ngumi sizikuwa zinapita juu. Moja hapo ya mchezo.
Ulikuwa uone kama ni hatari, pengine mpinzani angetumia ambakati zake na ingekuwa angekuletea impact kwa kiasi kikubwa.
Siwezi kusema kitu chochote kwa sababu ile ni mchezo na inatokea KO vile vile. Mtu akipigwa KO sio kwa kazamilia, KO waga inatokea tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye kujitetea nikiinama na kweli ngumi zinapita. Hakuwa na wazo la kupiga si hivi hivi.
Kwa kumalizia, ni mwaka mzuri kwako, bila shaka umeanza vizuri. Tutarajie mwendelezo huu au tutarajie nini?
Mwendelezo huu na bondia yoyote atakayetokea wa kilo zangu, promoter akiweka kazi, tunafanya kazi.
Shukrani.